Hebu nisikilizeni sasa niwaambie furaha yangu mie. Najua kwamba sote ni ndugu na baba yetu mmoja, na wakumbuka waliodharauliwa hata kukosa thamani. Mungu ndiye huinua hushusha, mwamini atakuinua. Hata wale maskini wa leo, watoto wa mitaani. Najua maisha magumu kwenu, ipo siku tutafika.
Tutashirikiana kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa sita. Au kwa neno ujumbe anasema, umba jambo kwenye maisha yako. Umba jambo kwenye maisha yako. Neno hili tunalipata katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa sita. Neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaniita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mstari wa sita. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie mpaka ule mstari wa 8 tupate maana halisi. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya pili. Ukisoma maeneo haya yote, Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na anasema nchi ilikuwa na ukiwa. Kwenye nchi hakukuwa na chochote kilichokuwa kinakaa. Akaona ni vema, ni bora nikamuumba mwanadamu kwa sura yangu. Na tunaona namna ambavyo uumbaji huu ni wa ajabu kabisa. Uumbaji wa Mungu ni wa ajabu mno. Anasema kwamba nchi ilikuwa utupu, yani hakukuwepo na kitu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nini? Wa vilindi vya nini? Vya maji. Na Roho wa Mungu akatulia juu ya nini? Ya uso wa nini? Wa maji. Kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo amekaa kwenye uso, vilindi vya uso wa maji, ametulia, anatafuta au anasubiria kitu kinachoitwa maelekezo. Mungu anaona kwamba nimeshaumba mbingu na nchi, sasa nitamuumba mtu kwa mfano wangu, akatawale samaki wa baharini, nyangumi na viumbe wote walioko baharini, akatawale huyu mwanadamu. Ni heshima ya Mungu kutuumba sisi. Biblia anasema akamuumba mwanamke na mwanaume waitawale dunia. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume waliumbwa na Mungu. Kwa hiyo kijinsia tunaweza kuwa tumetofautiana, huyu anaitwa mwanamke, huyu anaitwa mwanaume, lakini sisi wote tumeumbwa kwa mikono ya Mungu. Na sisi wote tuna thamani moja mbele za nani? Za Mungu. So kuna makabila mengine wana tabia kuona kwamba wanawake ni chombo dhaifu sana kwenye familia, au mwanamke hana final say ya kusema, hauna neno la mwisho la kusema la kuweka ile decision. Lakini Biblia inasema Mungu alituumba wote kwa pamoja, iwe ni ke iwe ni me, Mungu alituumba wote kwa uhalisia ule ule. Kwa hiyo akatupa heshima ya kuitwa mtu, ya kuitwa mwana wa Adamu, kwa sababu anaishi katika damu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kwa nini neno la Mungu nasema Mungu akasema iwe nuru? Kwa hiyo Mungu alikuwa anatamka, na hii ndio kauli mbiu ya kanisa letu la Ararati, eh? Inasema nini? Iwe nuru. Ndio kauli mbiu ya kanisa letu.
Mungu akasema iwe nuru. Biblia inasema ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ni kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na nini? Na giza. Havikukaa pamoja. Giza lilikaa tofauti na nuru ikakaa tofauti. Huu ni uumbaji wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukueleza namna ambavyo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na sio Mungu akaliita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo alivyokuwa akiumba, akiumba, akifika mahali anasema hii ni siku ya kwanza. Maana alikuwa anatamka vinafanya nini? Vinatokea. Kwa hiyo tunaona kwamba siku ya pili akaendelea kutamka tena. Anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya pili. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatamka, anapofika mahali ikawa jioni au ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku nyingine imeisha au imeanza siku nyingine ya pili. Lakini Mungu anaendelea kuzungumza kwa habari, ametuumba sisi kwa mfano wake, wapendwa. Ukisoma hii Zaburi, Mwanzo sura ya kwanza yote, sura zote ziko 31. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza ina mistari 31. Kwa hiyo ukisoma utaona namna ambavyo uumbaji wa Mungu unakamilika. Amen. Ile sura ya 31 ya kwanza inazungumza kwa habari ya uumbaji wa Mungu. Inazungumza namna ambavyo Mungu alipoanza. Ule mstari wa 31 mwishoni katika sura hii ya kwanza ya Mwanzo, Mungu akaona kila kitu kilicho alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya sita. Ile sura ya 31 mwishoni kule. Akaona kila alichokitamka, alichokiumba kimekuwa ni chema sana. Ikawa siku ya ngapi? Ya sita. Siku ya saba alifanya nini? Alifanyaje siku ya sita? Alipumzika siku ya sita, ya saba. Ya ngapi? Akatulia. Siku ya saba akapumzika. Baada ya uumbaji wa kutamka, siku ya saba akapumzika. Yaani anaanza kuangalia, nimefanyaje? Je, kunapendeza? Kumekaa sawa? Hii sura ya kwanza inazungumza habari ya uumbaji. Sura ya pili inazungumza basi mbingu zikamalizika na jeshi lake lote. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo inazungumza kwa habari ya mbingu zikamalizika na jeshi lake lote. Anaumba. Sikia. Amen. Hiyo ni sura ya ngapi? Ya pili, kuanzia ule mstari wa kwanza. Amen. Na ule mstari wa pili anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba mbingu zikawa zimefanya nini? Zimemalizika. Sasa Mungu anafanya nini? Anapumzika. Sura ya tatu kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza anasema hivi. Basi ngoja turudie pale, tuende pale mstari wa pili, ile ule mstari wa mwisho kabisa. Hii sura ya pili na mstari 25 inasema hivi, nao waliokuwa uchi wote wawili. Ni Mwanzo ile sura ya ngapi? Ya pili mstari wa 25 anasema hivi, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Hawa wazaliwa wa kizazi cha kwanza wanatenda dhambi, wametenda dhambi. Huu wako uchi, hawajioni kama wako uchi, hawakuona haya. Maana shetani alikuja, nyoka akafanya nini wapendwa? Akawadanganya. Sasa tunaenda kwenye kisa chao, hii sura ya tatu. Sura ya tatu mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya tatu mstari wa kwanza nasema hivi. Nasema hivi, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Bwana asifiwe. Hapa tayari mwanadamu huyu ameanza kujaribiwa na nani? Na nyoka ambaye ni nani? Shetani.
Sikia, ukiangalia Mwanzo, Mungu alikuwa anaumba mbingu na nchi, si ndio? Anaumba mbingu na nchi, akasema ikawa ni bora, ikawa ni safi, akasema siku ya saba ninatulia. Akamuumba mwanadamu kwa sura yake ambayo tunampata ni Adamu na Hawa. Wanapewa masharti wasiingie kwenda kula mtu wa katikati ule bustani, wakala yale matunda, wakamtenda Mungu dhambi. Inaanza, ndio safari inaanza hapo ya uumbaji. Kwa unaangalia wanapoendelea, nyoka na wadanganya hii sura ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia sura ya tatu hiyo hiyo, Mwanzo sura ya 3 mstari wa mwisho ule wa 24, ina mstari 24. Mwanzo sura ya 3 ya mstari 24, ule mstari wa 24 anasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Akaona hao wanadamu wametenda dhambi niliowaumba mimi, siwaamini. Kwa lugha nyingine Mungu anasema simwamini tena mwanadamu, Adamu wala Hawa siwaamini. Anasema akafanya nini? Basi akawafukuza. Alifanyaje wapendwa? Aliwapenda hajawapenda? Aliwapenda, lakini hawakutii kile walichopewa maelekezo na nani? Na Mungu. Kwa Mungu aliyetuumba sisi anatamani kitu kinachoitwa utii na nidhamu mbele zake, maelekezo ya kumsikiliza Holy Spirit, maelekezo ya kusikiliza ujumbe wake, maelekezo ya kusikiliza kile kinachosemwa na huyu Roho Mtakatifu ili kukifanyia kazi. Biblia inasema basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi. Akaona bora aweke makerubi walinde. Kazi ya kerubi ni ulinzi, malaika kerubi. Wale malaika wakawa wanazunguka wanalinda ile bustani, wanalinda ule mti wa nini? Wa uzima. Malaika ndio wanaanza kulinda ule mti wa uzima. Mwanadamu tayari ameshaanza kuwa na ya kwake, amekuwa sio mwaminifu, mpaka Mungu anaagiza malaika kutoka mbinguni, kerubi, ashuke aje alinde ule mti wa uzima. Tayari tunaona kabisa kuna mambo yameanza kufanyika na Mungu tayari ameshakosa imani na mwanadamu aliyemuumba. Ile sura ya 4 inazungumza, sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema hivi, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, na akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Twende pa mstari wa pili. Akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Amen. Hii sura ina mistari 26. Tunaona hapa kizazi cha Adamu kinaanza. Kizazi cha watoto wa Adamu kinaanza, kizazi cha Adamu kwa ujumla. Mstari wa 26 anasema Seti naye akazaa mwana akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Yaani mahali hapa ndipo watu wakaanza kuliita jina la Bwana. Yaani baada ya kizazi hichi cha Seti katika uumbaji wa Mungu kutoka kwa Kaini, kutoka kwa Abel, kutoka kwa Adam na Hawa ambao ni waasisi wa uzaliwa wa kwanza, tunaona kwa Seti ndio kizazi kinaanza ambacho kinamcha Bwana. Ndio watu wakaanza kulijua neno la Mungu, wakaanza kukaa kwenye kweli ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipoanza kuliita jina la nani? La Bwana. Vizazi vyote ilikuwa ni uharibifu mtupu. Inawezekana kuna toba ilipita hapa kwa Seti, akaomba toba kwa uzao wa babu yake ambao ni Adamu na Hawa, akaomba kwa uzao wa Kaini na Abel, wakaomba toba kwenye hizo familia. Upatilizo kama inavyosema Kutoka 20 mstari wa 5, na wapatilizo wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha nne wanichukizao. Kwa tunaona mtumishi wa Mungu Seti na uzao wake, ndipo alipoanza kulitumia jina la Yesu na kusimama kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tunaangalia leo, tunajifunza kwa habari ya uumbaji. Unaumba nini kwenye maisha yako? Kitu gani unachokiumba kwenye maisha yako? Kama Mungu alikuwa anaumba mbingu na nchi, Vivyo hivyo tuna uwezo wa kuumba vitu na vikaonekana katika ulimwengu wa roho, vikaja katika ulimwengu wa damu na nyama. Vitu katika maisha ulio nayo au maisha tulio nayo, chochote unachokiona kinachoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, asili yake ni rohoni. Asili yako wewe ni rohoni. Asili ya mwanadamu mimi na wewe ni rohoni. Matokeo ya jinsi ulivyo wewe, wakati Mungu ametulia akiangalia uso wa nchi au akiangalia bahari ikiwa imetulia alivyoiumba, kwa hiyo akaanza kutengeneza katika roho, kwamba anatengeneza mwanadamu. Alianza katika roho. Ndio maana tunasema kwamba chochote unachokiumba kama ni kidhaifu ndicho kitakachozaliwa. Ukiumba vitu vidogo vidogo kwenye maisha yako, ndivyo ambavyo vile vidogo vidogo vitakuja kwenye maisha yako. Kuna watu wana tabia za kujidharau dharau na kujiona kwamba yeye hafai, yeye kwamba maisha yake tu ni ya kawaida kawaida. Sikia nikwambie, wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Kama wao wamebarikiwa, na wewe lazima ubarikiwe. Kuna watu wana tabia ya kutupa baraka zao nje na kuwatupia watu kadha wa kadha na kusema kwamba ana uwezo, mwenye uwezo wa kufanikiwa ni fulani, sio mimi. Ana uwezo wa kujenga nyumba kubwa ni fulani, sio sisi familia yetu. Sisi familia yetu ni masikini. Tunamwona baba alivyo, tunamwona mama na baba jinsi walivyo, tunaona hata babu yetu jinsi alivyo, tunaona mazingira tulio nayo. Sikia nikwambia, usiangalie mazingira, sema mimi nitakuwa wa kwanza kumiliki katika familia kwa jina la Yesu. Lazima wewe wa kwanza kumiliki. Kama wao hawakumiliki, sio stahiki yako kutembea katika ukurasa wa madhabahu iliyowatesa wao. Umba, umba. Kuna watu wanatembea katika uumbaji wa wazazi wao, akiangalia familia ilikuwa Ikabodi, utukufu ulishaondoka. Akiangalia hakuna kinachoendelea. Si unajua wazee bwana walikuwa na maisha magumu. Hata mimi naona tunapita huko huko, changamoto ni nyingi. Labda mzee angetengeneza mazingira tusingekuwa hivi tulivyo. Huwezi kujua shida alizokuwa anapita baba yako na mama yako. Huwezi kujua shida alizokuwa anapita babu yako mzaa baba. Huwezi kujua upatilizo gani uliotembea. Baba alijitahidi sana na mama walijitahidi kwenye biashara zao, lakini usaa kuna madhabahu ambayo inakula. Lakini wewe ulioumbwa kwa mfano wa sura ya Yesu Kristo au sura ya mwana wa Mungu, na hasa ukishakiri ushindi, lazima mambo yako yafanikiwe. Amen. Matokeo ya leo, jinsi nilivyo, jinsi ulivyo, picha ya sasa jinsi nilivyo kwa yale ambayo nimeyajenga huko ndani, ndio matokeo ya kesho kuona result ya kile ambacho kiko ndani yangu au kiko ndani yako. Huko ndani mtu ameumba nini? Huko ndani mpendwa ameumba nini huko ndani? Ameumba kushindwa, ameumba kukwama, ameumba kushindwa kuvuka. Na kuna wengine wameumba mauti na walikufa wakazikwa. Akitembea anahisi kwamba atakufa, hataishi miaka yote. Amen. Nguvu ya kuumba kwako inamkonvinsi Mungu kutimiza malengo ya uumbaji na kutimiza hesabu ya miaka aliyoachilia ndani yako. Kuna watu wanajifungulia milango ya kufa hata kabla Mungu hajamwambia sijakuita bado. Tayari amekata tamaa, anaona roho za mauti, anamsikiliza shetani. Shetani anambia utakufa, unajua utasonga mbele, hili tatizo ulilonalo, mbona unaumwa kila wakati, wewe utamaliza mwaka, yani nakupa miaka mitatu, labda miaka mitatu utaishi tu, mingine ambapo utakufa. Sikia nikwambie, usijifungulie mlango ambayo Mungu hajakusudia kufungua. Futa hizo roho katika maisha yako na usonge mbele. Umba uzima kwamba sitakufa bali nitaishi, ili niasimulie matendo ya Bwana aliyofanya kwenye maisha yangu. Nitapata watoto na nitaona watoto wa watoto wangu katika uzao wangu. Oh, akili yangu ikiwa sawa, macho yakiwa yanaona, magoti yakiwa sawa, kila kitu kikiwa sawa. Sikia nikwambie, ajionavyo nafsini mwake ndivyo. Sasa sikia, umba heshima na utajiri.
Biblia inasema heshima na utajiri vinatoka kwa nani? Kwa Bwana. Mtu anaweza akarithi mali kwa wazazi wake, lakini utajiri na heshima haswa vinatoka kwa Bwana. Mungu akikuheshimu lazima kuna vitu vitashuka. Ila ni msingi, cha msingi anza kuumba baraka zako. Unajua jinsi nilivyo, basi tu Mungu atasaidia mbele ya safari. Basi Mungu atanisaidia tu mbele ya safari. Nikifa basi, nisipofanikiwa basi, kwani mimi nitakuwa wa kwanza? Wanajifariji hivyo. Kwani mimi nitakuwa wa kwanza kutokufanikiwa? Hiyo ni misemo ya wajinga wasiokuwa na Roho Mtakatifu. Ila wewe uliokombolewa na damu ya Yesu, umba kumiliki kwa jina la Yesu. Umba kutawala kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine anaweza kusema mbona umri wangu umeenda sijaolewa? Sikia nikwambie, au sijapata mali, au sijaijua kesho yangu inakuwaje. Sikia nikwambie, Mungu si mwanadamu. Mungu wetu si mwanadamu. Anaweza kaitengeneza leo na akafanikisha mambo mpaka ukashangaa kwa siku moja. Akakufungulia milango ya ajabu aliyoiumba mpaka watu wakashangaa. Wakakushangaa wakasema, hivi ndio hii familia tulioicheka, tulioidharau, ilikuwa hohehahe. Hii huyu ndio binti tuliyomwona, hivi huyu ndio kijana tuliyomwona juzi kwenye familia hii kweli? Yuko msemaji wa mwisho, yuko msemaji wa mwisho, Mungu wa mbingu na nchi. Akisema ndiyo, nani atakayesema hapana? Hakuna atakayepinga. Umba maisha yako, umba heshima yako, umba afya yako, umba elimu yako, umba mpaka mume. Ni binti hujaolewa, ni kijana hujaoa, anza kuumba mke, umfinyange kwa ile tabia unaotaka wewe. Mungu atakuletea kile ulichokikubali. Umba mke kulingana na matakwa ya tabia yako au upendeleo wako kwa kile unachokitaka wewe. Kwa wale ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, mna fursa hiyo nzuri tu. Usipoomba na kuambia mtakutana mahali, mwisho wa siku atasumbua, ataleta shida kwenye familia. Familia ilikuwa ina amani, unashangaa watu wanaanza kugombana. Ameingia wifi anagombanisha mpaka watoto wote wanagombana. Au kijana anaenda kuoa kule, akiingia kule kwenye mikosi, familia zinafarakanika. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuweza kuomba. Umba jambo lako litokee. Umba kazi yako ya kesho. Uko chuo kikuu unasoma, ni mwanafunzi, umba ndoto yako itimie. Ndoto haitimii kwa sababu umesoma ndio unaenda kuajiriwa. Kuna watu wanatembea na vyeti vyao hawajapata kazi mpaka leo, maana walisadiki kwamba cheti chake ndicho ambacho kinamsaidia. Hajaumba elimu yake msaidie vipi? Ana cheti lakini yuko nyumbani, ni msomi, hana nafasi ya kupata kazi, maana hajawahi kuumba. Mungu, nitakapomaliza masomo yangu ya mwaka wa 3 au mwaka wa 7 wa udaktari au katika diploma anayosoma au katika masomo anayosoma, ninaomba Bwana, ninaomba kazi yangu. Amen. Matokeo ya leo, kile unachokiumba ndiyo result ya kesho utakayopokea. Unamaliza unakuwa tayari Mungu amesha prepare. Unapokea afu unasonga mbele na kile ambacho umekiomba. Unasema hivi, unajua hata hichi nilikiomba nilivyokuwa mwaka wa kwanza. Unajua nilivyokuwa young boy, kijana mdogo, nilimwomba Mungu mke wa namna hii. Nilipokuwa binti wa kufika kuhitaji mahusiano ya kuwa na mume baadaye, niliomba sifa, ndio mume wangu amekuja vivyo hivyo. Kwa sababu umetengeneza. Watu wengi wanaishi na sintofahamu. Ukimwangalia au ukimuuliza mwelekeo wako unaomba nini, anasema atakayetokea mbele ya safari mimi naondoka naye, mradi wamevaa sketi, mradi amevaa suruali, ndio mume wangu, ndio mke wangu. Kuna watu ambao ni selected kwako kwenye maisha yako. Si kila atakayeonekana kwako anakuwa ni selected kwako. Amen. Wote wanafanana, ni watu, ni wanawake, ni wanaume.
Kuna watu ambao ni selected kwako, ambao Mungu amewaleta kwa ajili yako, ambao Mungu anaumba jambo ili wakuletee baraka, anawaumbia fedha ili wakupe mtaji wa kufanya biashara kwenye maisha yako, anawatengenezea fedha, anaziumba fedha kule kwenye biashara zao, wanakuletea mtaji, unanyanyuka. Wengine wako kwenye nafasi, wanakuwa ni selected kwako, anasikia kuna nafasi ya kazi, anakuja na kuambia kijana, hebu naomba nipe viti vyako, kuna nafasi kama ya kwako, twende. Unashangaa mtu anapata kazi kwa sababu aliomba, na Mungu anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa ni msingi sana kuumba mambo yako. Lisemeshe kaburi, sitakufa kabla ya wakati, mimi na watoto wangu na nyumba yangu. Hata kama madaktari walisema kwamba ugonjwa huo wanakufa, mimi najua kwamba nina Yesu aliyeniumba kwa mfano wake Mungu, kwa hiyo sitakufa. Hizi ni taarifa za madaktari. Magonjwa ni majina, mapepo ni majina, majini ni jina, lakini tunalo jina lipitalo majina yote, jina la Simba wa Yuda, kambila wa Simba wa Yuda, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anasema ndio, anapiga mapepo yanaondoka, anapiga falme zinaondoka. Najivunia kuwa na huyu mfalme wa amani, huyu mfalme asiyetishwa na vibweko na vibwanga na uharibifu. Yuko mfalme wa amani. Akiumba gari yako utapata immediately, akiumba nyumba yako itakuja, akiumba ndoa yako utapata iliyo sahihi, akiumba biashara inakuja, akiumba masomo yako yanakuja, akiumba kufanikiwa na kufaulu utafaulu, iwe ni kwenye ndoa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi. Oh, Mungu anachotaka ni moyo wako wa kuumba ushindi. Mimi sipendagi watu wanaokata tamaa. Mimi moja wapo ni watu ambao wakatiki tamaa kwenye maisha. So najua kwamba Mungu yupo. Huwa najiuliza, hivi Mungu alikuja kunileta mimi kutembea duniani kuzurura niondoke kama nilivyo? No. Niko kwa kusudi la Mungu. Jambo la kwanza, kumzalia Mungu matunda. Jambo la pili, atanibariki. Jambo la tatu, nitakachokiomba najua kwamba hatanipa nyoka, atanipa samaki, hatanipa jiwe, atanipa nini? Mkate. Sijaachwa totally. Oh, lazima useme kwamba hichi ni kipindi tu kitapita. Hakuna majira yasiyokuwa na negative yake. Lazima majira kama ni magumu, kuna wakati yatakuwa mazuri tu. Iko siku nyingine tutaogopa hata kukusalimia, maana umebarikiwa. Maana Mungu amekupa hapo nafasi. Si kwamba tunakuogopa, nafasi ya kukuona hatupati, maana umebarikiwa, maana Mungu amekuinua, maana Mungu amekuheshimisha. Umba jambo jipya, potelea mbali, acha waseme maneno mabaya dhidi yako, wewe songa mbele. Acha waongee ujinga, songa mbele. Wewe umba mambo mapya. Wakati wengine wanaomba wanasema, unajua uchumi ni mgumu, hela ni ngumu, unajua kuna Ukraine na Russia kumekuwa na shida. Sema hapana, hakuna cha Russia wala Ukraine. Hapa nachojua kwamba yuko Bwana wa mabwana anayegawa chakula, anayegawa riziki. Nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Pasipo Ukraine hakuna mafuta, pasipo Urusi hatuna chakula au mafuta. No, tumtegemee Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya! Tuna mashamba, tuna kila kitu. Tukimwita Bwana atasimama. Hata kama hili jambo linakompea na uchumi wa dunia, inawezekana uchumi ukawa ni wa kule kule pembeni mipakani kule, lakini sisi tuna neema ya Mungu. Amen. Tuna mafuta ya kwetu tunachimba. Yaani kila ambacho kinatutosheleza, japokuwa ndivyo biashara zinategemeana taifa kwa taifa, lakini tunaweza tukasema kwamba sisi tunacho, watakuja kuchukua kwetu, tutauza kwao. Kiri kuumba mambo mazito hata wakati wa shida. Yaani hata wakati wa shida kiri ushindi. Hata kama unaona mambo yamekuwa mazito, tunakiri ushindi kwa jina la Yesu. Hata kama nimesema unaumwa, kiri ushindi. Kuna wakati mwingine hata kama unapelekwa ICU, unaona unamalizikia kwenye ICU, unakosa kumbukumbu, unasema sitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa hiyo roho ina tabia ya kufanya kazi. Ukiwa umelala unaona ushindi. Aliye na roho ya kuchangamka siku zote huwa anapigana na ulimwengu wa roho ya giza mpaka anaushinda. Anaumba majengo, anaumba baraka, anaumba utumishi, anaumba baraka zake, anaumba maendeleo yake, kila kitu cha kwake anakiumba katika ulimwengu wa roho. Maana roho yake haijalala, roho yake haijasinzia, roho yake inaumba utajiri, inaumba baraka, inaumba uzima wa milele baada ya maisha haya. Roho yake inaumba uzima wa milele. Oh, na la mwisho kusema kwamba hata kama utakuwa umebarikiwa, tumekula na kushiba, tumeomba majumba, tumeomba magari, tumeomba ndoa, tumeomba watoto, vyote tunavyo. Oh, rabo shanda ya masaka. Biblia inatuambia kwamba iko nchi mpya na mji mpya ambao sisi wote wateule tutaingia huko baada ya kumaliza maisha yetu haya tulionayo. Baada ya kizazi hichi kupita, tutauona uzima wa milele. Wapendwa, lazima ni saa ya kutafakari. Sisi duniani tu wapitaji, lazima tuumbe mioyo yetu kwa ajili ya kukaa tayari atakapokuja mwana wa Adamu, ili tuweze kuona uzima wa nini? Wa milele. Hata kama kuna wakati umeanguka, mwambie Baba, nishike mkono, sitabaki kwenye tope, sitabaki kwenye kupotope, sitabaki kuslide mahali hapa, sitabaki kwenye telezi. Baba nishike. Ingia kwenye toba na rehema, songa mbele, si kwa sababu tende dhambi, kwa sababu neema ipo. Hapana, utakuwa unajipunguzia upako. Sikia, ingia kwenye toba na rehema. Mungu anasikia. Usiumbe dhambi na kukaa kwenye kivuli. Yesu anasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo yetu tuipeleke kwa Bwana. Yeye ndiye aliyetuumba sisi kwa mfano wake. Yeye ndiye anayetulinda sisi usiku na mchana. Kwa hiyo wote tumeitwa kwenda mbele za Bwana na kuliamini jina lake takatifu. Kwa hiyo neno la leo limetufundisha watumishi wa Mungu kwamba ni muhimu sana kuumba mambo makubwa kwenye maisha yetu. Umba baraka zako, umba utajiri wako, umba afya yako, umba mambo yako ya kiroho uweze kuvuka na utataabika milele. Ninakushukuru Muumba wa mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa upendo wako, asante kwa mamlaka yako. Hakika tumeona mkono wako, tumeona baraka zako ukitenda katikati yetu. Tunasema neno hili ambalo limekuwa baraka katika maisha yetu. Wachawi walituambia maneno mabaya, walituambia kwamba hatutavuka, walitupeleka kwa waganga kienyeji, wakaomba maneno. Majirani wengine waliomba maneno mabaya kwenye familia hii. Majirani wengine waliomba mabaya kwako, walisema mabaya. Walienda kuomba kwa waganga kienyeji na wachawi, wakaomba kwa vinywa vyao wakisema hata kafanikiwe. Wakanuia maneno mabaya ili kanisa la Bwana la Ararati lisifike mbali. Wakaomba ibada za kipepo. Baba, ninakuja mbele zako sahihi. Tunavunja uumbaji wowote wa shetani dhidi ya maisha yetu kwenye ministry ulizoweka ndani yetu. Baba, tunasogea mbele zako, tunaomba uwe pamoja nasi, tuumbe upya. Umba moyo wa mama huyu upya, umba moyo wa binti huyu upya, umba moyo wa kijana wa kiume huyu upya, umba maisha yake yawe mapya, umba utajiri wake uwe mpya, umba masomo yake yawe mapya, umba maisha yetu yawe mapya katika jina lako takatifu, jina lipitalo majina yote. Bwana, tunakurudishia heshima na shukrani. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Asante kwa upendo wako, asante kwa mamlaka yako Bwana, kwa neema yako, amen.